Yes, Barbara Gonzalez kurudi kwake kwenye klabu ya Simba kutaleta mapinduzi makubwa sana. Unajua, tukubali tukatae, Simba kwa misimu minne yote waliokosa kombe walikosa mtu kama Barbara Gonzalez. Yaani mtu kama Barbara Gonzalez walimkosa. Unajua sometimes hizi kwenye vilabu vikubwa hivi unatakiwa na watu kichwa ngumu, watakiwa na watu akisema yes yes, ndipo mafanikio yanapokuja. Sasa upande wa mwekezaji kwenye klabu ya Simba kulikuwa na watu ambao ndio sahihi, lakini walikuwa na watu ambao wanaoneana aibu kwenye kufanya maamuzi. Wao si ndio wanatoa pesa, wao si ndio wanalipa mshahara wa wachezaji, lakini mchezaji akiharibu, kulikuwa hakuna kiongozi jasiri huyo wa kumfuata mchezaji direct na kumchana, yaani kumwambia bwana, wewe unazingua, tunakulipa mshahara lakini unazingua. Yaani yule alikosekana. Sasa kitendo cha kuja Barbara, hizo Barbara ndo kazi zake, kwamba unazingua, unazingua, umeingia uwanjani umecheza ovyo ovyo, anakuita ofisini kwake, bana, sikiliza, umezingua, kwa maana utajua wewe mwenyewe. Anakuchana, akikuchana ukionekana uelekei, basi achelewi kukupiga chini. Yaani kukupiga chini Barbara, mchezaji ni kitu cha kawaida. Kuwazingua viongozi wenzake ni kitu cha kawaida. Yeye mkishapanga hili inabidi itekelezwe. Sasa akikuta tofauti na hapo kwenye utekelezaji, Barbara ana yani akuchukulia hata dakika atakuchana. Sasa hii ilikosekana kwenye klabu ya Simba. Sasa huu ni wakati sahihi sasa Simba wa kujenga timu yao, kuikomaza timu yao, kupata mtu kama Barbara. Sasa hivi kwenye nafasi ya uongozi pale Simba kutakuwa na utulivu, kutakuwa na heshima kubwa sana ipo. Heshima itarudi kubwa. Yaani itarudi kubwa sana. Kwa maana hiyo kwangu mimi ni taarifa nzuri kwangu mimi. Nasema yes, Simba amefanya jambo zuri, MO Dewji amefanya jambo kubwa la kumrudisha Barbara. Jambo kubwa sana na zuri sana. Naamini washabiki wa Simba hii taarifa watakuwa wamefurahi kwa kiasi kikubwa kabisa, watakuwa wamefurahi kwa kiasi kikubwa. Takiwa kiongozi shupavu, kiongozi jasiri, kiongozi ambaye akisema ndio ndio, no no, ndio watu wanahitajika sasa hivi. Kwa hiyo nimpongeze MO Dewji kwa kuliona hilo na kuona sasa ni muda wa kazi. Na ubaya zaidi, mwenyekiti mpya sasa hivi Clatous, nani huyo Magoli, sijui Magoli ana misimamo na yeye ni moja ya mtu ambaye hataki masiala. Hasa akikutana Barbara Gonzalez, akikutana na Magoli, moto unawaka. Yaani moto unawaka, sio masiala. Kwa maana hiyo kazi wanayo viongozi wasiojua majukumu yao pale Simba. Tutakuwa tunasikia tu mjumbe fulani katimuliwa, mtu fulani kama tulivyosikia kwa Haji Manara, na sisi tutasikia hivyo hivyo. Wameingia watu wa kazi. Hawa ni watu wa kazi, haikwepeki. Kwa hiyo ngoja tuone utendaji wao mpya utakuwaje. Lakini naamini kiu ya Simba kwenye uongozi itakuwa ishakwisha. Hawa ni majembe, mimi nawaamini watakusaidieni sana Simba. Hawa ni majembe yanajua kazi, ni mijitu ambayo inajua kazi kweli.